Lipa deni yangu, leo sivyo tuamshe chief saa hizi huyu bwana wako alale ndani.
Wacha nikuje tuongee.
Tuongee nini? Tuongee nini kama sio pesa? Ni kwa
Maisha magumu haya, dunia ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Umepotea sana.
Wacha mchezo. Ule nijifiche ile siku ukakimbia bwana.
Wewe si ulienda Karen bana, sijui gani.
Ah, wacha Karen gani?
Sasa
we, msichana kuja. Habari yako?
Nzuri sana Eli baby.
Enda uniletee chupa mbili, jagi moja na kasoda baridi.
Chupa gani?
Ah, bia yote tu iko kwa menu nitakunywa.
Una bahati, bia zimeisha saa hii tu.
Ai, kwani wewe pia umeanza kukunywa stock ya Big Mama? Tangu lini Big Mama kauza hakuna? Yaani akakosa.
Ni venye leo customers wamekuwa wengi.
Bas, fanya hivi. Enda uletee jagi mbili.
Irija.
Hapo.
Bakira Mati.
Khwira muno.
Naona ndio sapa.
Nono khwenya khumega obusuma. Karibu.
Asante. Mati, nina haraka nataka kwenda kupikia familia. Sindi, sasa?
Poa sana Mama Kenti.
Mati, kuna maziwa kweli?
Leo jioni Baba Josh hajakamua, lakini kuna ya asubuhi.
Hiyo hapana, haitafika asubuhi. Nilikuwa nataka ya kupikia familia asubuhi, hata wale wa kwenda shule.
Sawa basi, ama wacha chupa, nitakuchotea asubuhi tukikamua.
Hao wanaraukanga haki.
Sasa tutafanya aje? Na saa hii maduka zote zimefungwa. Ama enda kwa Baba Jina, haizi kosa alikamua.
Wewe unataka niende kwa hiyo nyumba kufanya nini? Hihi, vandu varamuruma shi.
Mama Kenti, si ni maziwa tu unaendea ama?
Tawe, achana na hiyo. Nasikia kwa Monica alitoroka akacha mtoto na bwana.
Enyewe ndio sababu sikumuona leo wala kumsikia.
Alichoka na wao na aibu ikamkula. Na hiyo kierere yote.
Mkasiono yaleka mwana wengine musibitali bane.
Si ako na babake.
Baba Jina. Baba Jina ni mtu wa kuchunga mtu kweli, kando na hizo ng'ombe zake.
Mati, hiyo ni shida yao. Malipo ni hapa hapa. Wewe, kwanza Monica ni kama alikuwa anataka kuroga mtoto wako, ikawarudia.
Mimi Matilda huomba kila siku. Uchawi na familia yangu siko hivi. Ni kama maji na mafuta, hazipatani.
Ndio maana ikarudia mtoto wao. Kwanza kitinda mimba yao. Wewe Mati, kwani huoni story ikishikana?
Enyewe kuna kaukweli.
Ile boma. Tawe. Alafu ndo unaniambia mimi niende huko. Nitaamini maziwa huko. Ndo kesho niamke nisitembee.
Mama Kenti, fanya hivi. Enda nyumbani kabla watoto wajaanza kulia njaa njaa njaa.
Aya, sawa. Sasa hii chupa nikuachie uta.
Wacha Baba Joshua akikamua asubuhi. Atakubakishia kikombe moja.
Asante.
Kwaheri.
Aya, kwaheri.
Elijah, tutaongea kesho. Sawa mzee? Haya Elijah.
Wewe tunaona kesho bana.
Barikiwa, barikiwa.
Niliona anapita.
Inshallah, inshallah.
Halo, halo, halo.
Halo.
Ati unaenda wapi? Na bado hujalipa pesa. Leta pesa Elijah. Leta pesa. Big Mama akikuja hapa atakurarua wewe. Leta pesa.
Unatishia nani?
Sitaki vituko vyako Elijah. Leta pesa saa hii. Niko kazi.
Kazi? Kazi gani? Kunilewesha hapa kupanguza panguza meza ndio kazi. Rakanguvole. Kijana wangu.
Leta pesa, hutoki hapa bila kulipa.
Nini inaendelea hapa?
Big Mama. Aka kademu aka kanasumbua customer. Kaambia katoka nipita.
Amelipa bili yake?
Bado hajalipa. Na ndio maana nimejianika hapa kama gunia ya mahindi. Hakuna mali unaenda.
Wewe mzee, utalipia vitu umekunywa ndio utoke hapa, umesikia? Ndio utoke hapa.
Josh atakulipia.
Sitaki kusikia upumbavu yako. Unalipa na ulipi?
Unajua?
Unajua kitu gani? Hiyo pesa lazima itoke hapa, umesikia? Deni ya last time hata hujalipa, lakini wewe ndio huyo hata bila aibu umekuja kunywa tena. Unanibeba ufala nini wewe?
Niwachilie. Niwachilie. Unanijua mimi ni nani? Mnajua kijana wako ni nani?
Watu wakuja wajukuu wako hapa nakwambia hautoki hapa mpaka unipatie pesa yangu. Umesikia?
Ma. Dadi anakuja saa ngapi?
Mam, usijali. Dadi atarudi masaa zake. Mbona?
Kuna watu wabaya huku nje wanaumiza watu. Kama Jina na ule msichana wa Basai wa Kosi.
Usikuwe na wasiwasi mam. Dadi anajichunga. Anajua kujitegemea kwa barabara, sawa? Mam, Dadi ni strong. Hakuna kitu hawezi.
Sawa, alafu kesho tutapigia Josh.
Umeanza kumiss. Sawa, tutampigia, sawa? Umebrush meno? Haya, twende ulale, sawa? Sema Big Mama.
Mmenizoea sana wewe na huyu bwana yako hapa. Mtalipa deni yangu, leo sivyo tuamshe chief saa hizi huyu bwana yako alale ndani.
Oi, aki usimpigie. Wacha nikuje tuongee.
Tuongee nini? Tuongee nini kama sio pesa? Ni kwa chief, amueni.
Venye tu nimekuambia, wacha nikuje.
Huyo ni daddy mom.
Hapana. Wewe enda ulale na kuja, sawa?
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichwa. Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichwa.
Mtanitambua leo. Bibi yako asipolipa hiyo pesa, wewe walala ndani leo.
Sasa pombe jaki mbili pia nayo ni kitu ya kukasirikia mtu.
Endelea tu kuongea hiyo mbaya yako, endelea tu, usichoke.
Ah, Big Mama. Big Mama. Mbona anakuita Big Mama?
Nitakufunza kuchezea biashara tu ni balaa. Utaepuka kama rafiki yako Johana. Pesa.
Aki,
Nilikwambia nini kwa simu we mama?
ni sawa, shika basi.
Ni mwana mimi ni mpumbavu, si ndio? Nilisema kama si pesa ni kwa chief. Tumeelewana?
Aki Big Ma, naomba tu chukua hizi. Kesho ama kesho kutwa nikienda soko nitakumalizia.
Wewe ni kama unataka yule bwana wako alale ndani wewe.
Aki nielewe tu kama mwanamke mwenzangu. Imenipata bila kutarajia.
Sio umekuja kwangu kutafuta huruma. Biashara yangu haijui mambo ya mwanamke mwenzangu.
Aki nielewe tu. Nikienda soko kuuza mboga, kitu ya kwanza na kulipa deni yako.
Matilda, aki usipoleta hiyo pesa kesho, huyu bwana wako atalala ndani. And I promise you this time nitalipa double.
Aki naapa, nikipata pesa zako nakuletea.
Hapana, hakuna pesa hapa. Big Mama, wewe unaona pesa? Kuja unifungulie niende. Kwanza kijana wangu akitoka Nairobi atakuja kununua klabu yako yote.
Unamsikia vile anaongea mbaya? Ha?
Aki pole. Elijah! Elijah, nyamaza! Aki njoo. Big Ma, mfungulie tu. Alafu venye nilikuambia, nikipata tu pesa nitakulipa deni lako.
Pesa kesho. Na isipite kesho.
Freedom is coming today.
Alafu tafadhali, hiki kimzee kikirudi hapa tena kunywa, kifukuze kama mbwa.
Bila pesa huyu ataingia. Kwa hivyo kama kuna pesa zako ufiche, akizipata mimi nitamuuzia, maana hii ni biashara.
Ni sawa, tumeelewana.
Na umfunze adabu huyo.
Nolangwa oboyenge ndiye nolangwa omusiani nolangwa oboyenge ndiye. Kwani haiwaki? Nasi niliweka kitambo.
Ngwa oboyenge ndiano. Hey. Ah. Oh. Eh. Ah. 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 Sasa hivi mwakika nitapika nini? Ah! Useless! Ah. Sasa hata hapa hakuna ugali. Sasa hapa nitapiga nini? Nitapiga nini? Ah! Ah!
Nikusaidieje pasi?
Hey, God is good.
All the time and all the time the Lord is good and that is nature. Wow! Ala, pasi. I'm sure si salamu za Mungu zimekuleta hapa kuchungulia wageni wetu.
Unajua nilikuwa napitia karibu around nikaona naweza ingia kwa mawadi niweze kuombea wagonjwa ndi wapate nafuu.
Really?
Na by the way, unaweza nisaidia labda unionyeshe wale wagonjwa ambao wamelemewa zaidi niweze kuomba nao na waweke kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Sikiza pasi, mimi si mfuasi wako. Sawa? Na hawa ni wagonjwa and they need their privacy. Until famili zao zikukubalie uingie ndani waombe. Sawa? Si unaweza waombea kanisani, si bado maombi itafika?
By the way, na ni mzuri sana by the way. Wacha niende tu na ningekuomba dada, ushaifikiria kupea roho yako kwenye Mwenyezi Mungu aweze kukutumikia, uweze kutumikia Mungu? Na unaonekana wewe ni msichana mdogo, unaweza join kwa worship team and you can be a blessing unto the Lord. Eh? Think about that one.
Watu wengine ni wa kushangaza.
Ya. Ndio. Pastor.
Mzuri sana bwana Chief, habari yako?
Salama salama.
Oh, daktari,
Yes. Mzuri.
habari yako?
Mzuri.
Barikiwe.
Je, hospitali kwani ni mgonjwa?
Sijui, labda amekuja kufanya check up fulani.
Anyway, shida iko wapi mpaka unakuja kuningoja hapa?
Hebu twende huko tukizungumza kidogo.
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba,